Hivi Trisha, nikwambie nini ili unielewe? Mwenzio naumia, nakupenda sana, nielewe basi.
Unavyoongea sasa kama shetani kaja bongo. Hivi wewe nikwambie mara ngapi kama mimi sikutaki?
Odi. Odi.
Sema karibu.
Mimi sio mzee wako. Yaani unajiachia tu hapa. Hapa ni kwako. Sasa leo nataka pesa yangu.
Sasa mzee wangu, mbona unaenda kinyume na makubaliano? Nadhani mara ya mwisho ulivyotoka hapa tuliongea kuwa mpaka Jumapili nikupe pesa yako. Sasa leo Jumatano, hata Jumapili haijafika. Inakuwaje sasa mzee wangu hapa?
Hivi unajisikia unachokizungumza? Nimekupatia wiki moja uniletee pesa yangu lakini hujaniletea. Na simu zangu haushiki. Sasa leo nakwambia hivi. Utoke humu ndani, la sivyo unipe pesa yangu. Nitafunga hapa. Nakakaa kwenye nyumba za watu, unapendeza pendeza tu. Toa pesa za watu ili uishi kwenye nyumba nzuri. Wewe unajua nimegharamika vingapi hapa?
Mzee wangu.
Mimi sio mzee, naomba pesa yangu.
Baby, karibu.
Asante. Kuna nini? Mbona nasikia makelele?
Ah, hamna kitu, kawaida tu.
Wewe.
Mzee wangu. Huyu ni mgeni, namwambia yeye amsaidie nini? Halafu kumbuka haya ni mambo ya kiume.
Wewe sikia, sikia, sikia. Sitaki maneno mengi. Nataka pesa yangu ya kodi. Ah, mambo yenu mimi hayanihusu. Naomba unipatie pesa yangu.
Pesa? Kwani nakudai shilingi ngapi?
Ah, baby, ni pesa tu kidogo, hata sijali. Nitamlipa tu mwenyewe.
Wewe kidogo, kama ni kidogo naomba pesa yangu. Acha utani kwenye pesa. Unasikia?
Mzee wangu, nitakupa tu.
Mimi nimeshakukataza usiniite mzee.
Kwani kaka unamdai shilingi ngapi?
Hayakuhusu. Una uwezo wa kuilipa hiyo pesa?
Nimekuuliza natokea unijibu namdai shilingi ngapi?
150,000.
Jaza namba.
Wewe. Na hii ni mara ya mwisho. Siku nyingine utakuta nimefunga gufuli hapa. Alafu wewe ni mtoto wa kiume. Unakaa unalelewa na hawa mabinti hawa. Fanya kazi. Unaishi kwenye nyumba za watu bure bure hapa.
Wapi?
Naenda kuonana na Jay mara moja, lakini usimwambie kaka kama nimeenda kwa Jay. Si unamjua watu walivyo.
Kumbuka kuwahi. Unalijua hilo? Asije hapa kanibana maswali nikakosa na cha kujibu. Kumbuka kuwahi.
Oa vipi?
Safi tu, nakuona marafiki yangu, mambo sio mabaya.
Wa mwanangu. Mbona zidi kunawili tu au unapata demu mwingine?
Hamna demu wapi? Alafu mwanangu, mbona maharage yako yanazidi kunawiri? Unawekea nini?
Ah, maharage yangu. Yaani jamaa langu hapa nawekea booster. Yapo mambo ya mbolea hivi niletewa na John.
Ah. Sawa.
Kwa ndio watu tunaoweka weka kidogo, lakini kwa sasa hivi mamisha gani?
Mamisha hapo tu nani.
Baba wewe. Hivi we baba wewe unanichukuliaje? Kunitumia kote usiku kucha. Umeona haitoshi. Baba mimi sikibiriki baba. Cha kufanya nataka hela yangu. Nataka hela yangu, usiniangalie wewe.
Umenipa hela nikutunzie. Kwanza mimi nimekusaidia sana mambo mengi. Na nilikuchukua nikaenda na wewe, sio kwa ajili ya kukupa hela. Sikuwa na lengo la kukupa hela mimi. Wewe vipi wewe?
Nyo! Eti babu ulinichukua ukanitumie. Mimi kweli ni chombo? Sasa mimi nilichokwambia nataka hela. Utake utake hela.
Sina hela. Fanya unachotaka kufanya.
Oh. Hela yangu mimi haijawahi kwenda hivi hivi kirahisi. Nitakuonyesha. Muone sura ngumu kufa utaki. Wewe.
Kwenda huko.
More.
Chafu.
More.
Cheki matao kama trip ya mawe. Kwenda zako huko.
Nivumilie niangalie namna ya kufanya ili mradi nipate pesa. Si unajua tena. Endaga we.
Jay. Hivi mwanaume una nini wewe? Eh? Una nini? Ni kipi haupati kwangu? Yaani napambana kwa ajili yako na kulisha na kuvisha. Yaani mpaka na hela ya kodi na kulipia mimi. Kipi ambacho upati kwangu? Eh? Kipi ambacho upati kwangu? Hivi mbona binadamu hamnaga shukrani nyie? Sinaongea na wewe. Hauna mdomo? Umejifanya bubu? Sasa nisikilize. Naona kabisa unataka kunipanda kichwani. Kuanzia leo, yani dakika hii ninavyoongea hivi, nikinyanyua mguu wangu kutoa hapa Naomba tusijuane kabisa, usinijue. Sawa eh? Usinitafute. Yaani hata kama tukikutana njiani, hata salamu itakuwa ni ya shida sana. Nadhani umeshanielewa. Kwa hiyo
Huyo mwanamke aliyetoka hapa ni nani yako?
Eh?
Eh? Ni nani yako?
Hebu achana naye basi mpenzi wangu, sawa?
Achana naye bwana, mtu naomba kabisa unitokee hapa. Ni nani yako? Wewe. Naomba uniambie ukweli.
Ni rafiki yangu tu.
Rafiki yako? Rafiki yako. Kwa rafiki gani?
Si rafiki yangu kwani sina kwa
Tena wewe, naomba unikome.
Masa! Masa!
Sema shida yako. Umeniita kuja kunikodolea macho.
Trisha, kukuangalia kwangu sio kwamba eti nimekudharau, ila wewe ni mzuri, yaani ni mtu mzuri sana, yaani ndio maana mwenzio nashindwa yani hata kutazama sehemu yoyote, yaani nakuangalia tu jinsi ulivyo hivyo, mwanamke mzuri sana. Hivi Trisha, nikwambie nini ili unielewe? Mwenzio naumia, nakupenda sana, nielewe basi.
Unavyoongea sasa kama shetani kaja bongo. Hivi wewe nikwambie mara ngapi kama mimi sikutaki? Hmm? Hujui ukataliwa? Eti. Yaani sijui wanaume wengine wanakuaje. Unakataliwa umo tu, umo tu. Sikia nikwambie, mimi sio type yako, sawa? Tafuta wanaokufaa huko.
Trisha, maneno yako kwangu ni sawa na upepo unavuma unapita, yameshapita, nishawekeza moyo kwako, nitaendelea kukupenda hivi hivi. I love you so.
Hivi mbona maneno napenda sana? Ila nikwambia kitu. Hakika wewe ni mwanamke, ni zaidi ya wanawake. Ukisikia kwamba akitoka mama pata mpenzi ambaye ni wewe, basi jua hii ni ya kwa ajili yetu. Penda sana.
Unalia. Je, unaweza ukaniambia watu wana shida gani? Ama na mtu amekuzingua labda? Hem, niambie.
Kaka, mbona mimi nipo sawa tu.
Dada. Sawa. Hem, twende nyumbani. Mazingira mwenyewe ni sio rafiki kwako. Amka twende nyumbani.
Hasna, umenifikiria vibaya, na wala huyu mtu si kwamba nampenda, hapana, ni tamaa tu. Nilishindwa kuzuia tamaa Hasna. Nakupenda bado nakuhitaji Hasna. Siwezi kukubali uwe mbali yangu. Hata wewe mwenyewe najua kuwa furaha yako ni mimi. Kwa hiyo sitaruhusu uumie wala ulie. Nitafanya mbinu yote mradi nikufute machozi. Hasna, bado nakuhitaji.
Hodi.
Karibu.
Asante Shem. Shem, sasa hivi na kaka nimemkuta.
Salama. Ndiyo. Wewe mbona unalia?
Nitie mara moja na shida naye.
Sawa. Mume wangu. Mume wangu. Kuna wageni hapa nje.
Wewe Hasna, vipi mbona unalia? Eh? Sonic, kemkuta nini tena wewe?
Naam brother. Kusema kweli brother, dada yako nimemkuta njiani, alikuwa analia. Namuuliza shida nini, anijibu chochote. Ndio maana nimeamua kumleta nyumbani, labda anaweza akakusaidia kitu.
Hasna, ninachokuuliza ni nini?
Kaka, hamna chochote.
Hamna chochote wakati naona hapa kunalia.
Eti unasema hakuna chochote wakati unalia. Wifi, hebu sema ukweli ili tujue tunaanzia wapi kukusaidia.
Sinaongea na wewe. Hivi nitakubembeleza mpaka lini wewe? Eh? Naongea na wewe, mbona unijibu?
Kaka, hamna chochote.
Hamna chochote wakati nakuona unalia.
My dear, siku mbili sasa huonekani na mimi sijakuzoea hivi. Una shida gani? Eti
Kisha rafiki yangu pia anacheza na moyo wangu.
yeye huyu huyu hivi wewe Hasi, rafiki yangu kweli hivi ujei, mbona Mimi sioni hata uzuri alionao.
Yaani naona kabisa unazidi kunichanganya.
Eh? Umefikia huko? Kwa hiyo mimi unaona nakuchanganya kichwa huyo je? Sio? Mwisho wa siku utakuja ujinyonge. Sasa mapenzi. Nikwambie shoga yangu. Mimi naweza kutafutia mwanaume mzuri sawa naye. Sio huyo je huyo. Sawa.
Kwa nini usijitafutie wewe? Kwani una mwanaume?
Ni kweli sina. Lakini sasa kutafutia rafiki yangu kweli.
Mimi bado nampenda Jay. Naomba uniache kabisa.
Lakini mimi sijaongea kwa ubaya shoga yangu. Mimi nakuhurumia wewe.
Naomba uniache kwanza, maana sipo sawa, nikapumzike.
Hivi je ananichanganya. Yaani kibinti hiki kiking'ang'a kweli. Hata sikung'ang'ania tu kwa anajia hata kienda naye. Tena ungejua, naomba hata mwachane leo nimpate huyu. Maana umenizibia vitu vingi sana. Kitu hata kieleweki kipo kipo tu. Tena je imefanya la maana.
Sasa mbona jana ulinipaki?
Kaka alikuwepo nyumbani. Sikuwa na muda wa kutoka.
Yaani jana nilisubiri sana.
Nisamee tu.
Kwa bibi leo tunarudia.
Hapana, siko sawa.
Uko sawa?
Wanasema eti Simba anacheza. Kwa siku nyingine.
Simba anacheza?
Wewe ni mtu mzima.
Okay, sawa. Sawa.
Mwanangu, unaona ongea na alafu nilale.
Mwanangu, wewe acha. Jana sikulala. Wewe niache tu nipumzike. Wewe nenda.
Kulala. Nakujua mambo yako. Kila tukujui.
Niache nipumzike. Wewe nenda kaendelee na kazi yako.
Sawa.
Kwa vile mimi nafahamiana na madalali wengi, basi hilo jambo limeisha.
Kwani kule hivi mshamaliza kumwagilizia?
Kule pamebakia kidogo sana, namalizia tu sasa hivi hapo. Kwa hiyo nenda tu kamwamshe jamaa hapo tuelekee nyumbani.
Vipi kuhusu pesa yangu?
Nishakwambia sina hela. Unaona unachotaka kufanya.
Hapana. Rosi. Fanya hivyo Rosi. Rosi. Hapana.
Hapana nini?
Rosi anataka kuniua.
Mwanangu, mbona sikuelewi?
Oh, kumbe ndo mapenzi sikujua mwanzo, ila sasa nishelewa kwamba yanaumiza. Uliponifata nilikataa, nilikataa, nikasema uende, ila sasa nashindwa tanianzeje kwamba msamaha. Oh, hasa napoona mmependeza, moyo wangu nauma tena, najiona kama nimeteleza kwenye mapenzi. Leo nakula kwa macho naona, rafiki zangu wanasema takoma, maana nilipenda mwenyewe mwenyewe mwenyewe. In the power of love, power of love, in the power of love, in the power of love, oh love. In the power of love, power of love, in the power of love, in the power of love, oh love.
Maharage anamwagikia na wewe huko hapo. Wewe Trisha. Hivi mbona siku hizi sikuelewi? Umekuweje? Wewe.
Yaani dada wewe acha tu. Kuna mtu anataka kunipasua kichwa changu. Yaani mpaka najilaumu. Kwa nini nilimkataa mwana? Sasa hivi najikuta nimempenda. Alafu sasa hivi yuko na rafiki yangu kweli.
Yaani nikajua unaniambia kitu cha maana. Kumbe ndio hivyo vitu.
Kwa dada hivi ninavyoongea vina maana sio?
Ina maana eh? Ni nani huyo?
Yeye. Yaani dada, naona kabisa naenda kuzidiwa kete na yule msichana. Ila siwezi kukubali mimi yule anizidi. Nitahakikisha hadi anarudi kwangu.
Tunakoenda tujafika tu.
Unajua nini mume wangu? Yaani Asna simuelewi.
Achana naye. Sasa mtu kama tunamwambia kila siku atueleze ambacho kinamsibu hataki kusema, sasa sisi tutamfanyeje?
Kumbuka yule ni mdogo wako. Kwa hali aliyokuwa nayo sasa hivi aliyofikia ni hali mbaya sana. Mume wangu, sisi ndio kumsaidia Asna.
Usikia?
Sisi ni wakubwa zake. Sio kwamba hivi tumtelekeze. Inabidi tumuulize vizuri, huenda akatuambia kinachomsibu.
Tatizo ni kwamba mbishi sana, hataki kunielewa. Kila anachoongea kama vile kinapita kinatokea huku kinaenda. Na si kwamba simpendi mdogo wangu, nampenda, ila tatizo ni mbishi sana. Nachokiongea sasa hivi hataki kunielewa kabisa.
Ni sawa, ila mimi nilikuwa nakukumbusha tu majukumu yako. Unaweza kaondoka.
Okay.
Lakini kitu kimoja tu kinaniwazisha. Sasa ni kama itakuwa rahisi sana kumrudisha Jay kwangu. Maana aishai kunitongoza nikamkataa. Yaani mimi nawaza kwa kweli.
Kwa hiyo hicho ndio kinakufanya uwaze. Sasa sikia. Umesema alikutongoza akakukataa au wewe ndio ulimkataa?
Mimi ndo niliyemkataa. Hapo ndo ugumu unapokuja wa mimi kumrudisha yeye kwangu.
Wewe si unamtaka saizi?
Ndio.
Yule mwanamke aliye naye kamuoa au hajamuoa?
Hajamuoa.
Aha. Watu wanaoana na wanaachana, isije kwa yeye. Sasa sikiliza. Cha msingi hapa usikate tamaa. Unatakiwa upambane mpaka umrudishe. Na hapa ndipo itabidi tuanze kuandaa mashambulizi ya yeye kurudi kwako.
Nakubali kwenye maswala. Ushindi dada yangu.
Kwa hiyo ndo mawazo.
Ungenishirikisha mimi toka kitambo ili lingekuwa limeshaisha.
Yaani nilikuwa nawaza nakwambiaje, lakini sasa hivi nilishafika kwako na imani kila kitu kitakaa sawa.
Hapa ondoa shaka, kila kitu kime, au sio?
Jamaa langu. Vipi?
Poa tu mwanangu.
Kwani Rozi bado naye?
Eh, niko naye mwanangu. Pia sema nini juzi amenichoresha. Mwanangu wewe acha tu. Mara anasema Simba wako uwanjani, mambo mengi. Mara anasema nyumbani kwao wamemzuia.
Oh.
Mwanangu unacheka nini sasa?
Alikwambiaje?
Yaani mwanangu mambo mengi sana.
Rozi juzi analala kwa Sonic.
Mwanangu hebu sema ukweli.
Kweli ndio huo. Rozi walikubaliana na Sonic aje alale nyumbani na atampa pesa. Mwisho wa siku amkimia na kumdhulumu pesa yake. Alafu kingine ilikuwa nisahau. Rozi anisafiri.
Amesafiri?
Kwani hajakuaga?
Hapana, mimi hajaniaga.
Kwani wewe mpenzi au mpenzi mtazamaji?
Mwanangu unataka kuzingua sasa. Nadhani unanijua.
Kidole hicho. Haya, lakini mimi wala kuuliza hayo tu. Kama nimekwaza nisamee.
Ni kweli kuna mtu umemsubiria hapa. Na ulikuwa unaelekea wapi?
Nilikuwa nakuja kwako, bahati nzuri nashukuru nimekukuta hapa.
Kwangu?
Yeah.
Kuna nini?
Unajua Jay, kwa kipindi cha nyuma pale mimi na wewe kwa uliponisaidia ukani approach nikakukatia. Unajua sikufanya vitu kwa kufikiria. Sasa hivi najikuta nikikaa najutia mwenyewe. Jay, kwa kweli mimi nakupenda.
Trisha, nisamehe kwa kuwa haitawezekana. Ni kweli mwanzo nilikupenda, lakini kwa sasa unajua niko na rafiki.
Okay. Acha mimi nielekee nyumbani. Asna.
Sawa.
Bye.
Hasna, ni afadhali umefika kwa wakati.
Sema shida yako.
Hasna, ni kweli nakiri nimekukosea. Naomba unisamehe Hasna.
Jay, kwani kuniambia umekuja kwenye maisha yangu kwa ajili ya kitu fulani na sio kunipenda? Yako wapi maneno yako kwamba huwezi kulala bila kuniona? Umepata ulichokuwa unakitaka kwa sasa unaniona sina thamani tena. Na kwa nini uruhusu nikuamini wakati wewe ni bomu la machozi? Nisamehe sana kwa kukuamini Jay, naomba unisahau kwenye maisha yako. Kwa heri.
Oh, kumbe ndo mapenzi sikujua mwanzo, ila sasa nishelewa kwamba yanaumiza. Uliponifata nilikataa, nilikataa, nikasema wende, ila sasa nashindwa tanianzeje kwa msamaha. Oh, hasa napoona mmependeza, moyo wangu nauma tena, najiona kama nimeteleza kwenye mapenzi.
Janet, kwa kuwa mmefunga shule, unaonaje tukitoka nje ya hiki kijiji?
Haiwezekani.
Usiseme hivyo.
Kila kitu ni maamuzi. Huwezi ukasema haiwezekani huku inawezekana.
Brunas. Alafu kumbuka mimi nakaa na kaka yangu. Siwezi kwenda mbali na kaka yangu. Kaka yangu nikimwacha, unadhani atabaki kwenye hali gani? Alafu kumbuka mimi ni mwanafunzi.
Ni kweli, lakini kuna wakati mapenzi yetu tunatakiwa tuyape nafasi.
Natamani iwe hivyo, lakini siwezi kwenda kinyume na maamuzi ya kaka yangu.
Kwa hiyo unamaanisha
In the power of love, power of love, in the power of love,
Usiseme hivyo, nakupenda sana.
in the power of love, oh love.
Huyu si mdogo wangu huyo. Janet! Hivi mdogo wangu, nitumie lugha gani ili unielewe? Hii ndio tuition? Tunakuuliza. Hii ndio tuition?
Janet, yeye nafanya kila kitu ili usome, lakini unakuja kufanya mambo haya kweli? Soni,
Na
dada yako ana mambo ya kipumbavu namna hii. Unajua nimepoteza pesa shilingi ngapi kumsomesha dada yako huyu? Anakuja kufanya mambo ya kipumbavu namna hii kweli?
Janet, tanikuta nyumbani.
Afu na wewe dawa yako iko jikoni.
Hivi kaka yupo?
Kaka katoka mara moja na wifi. Alafu nimekumbuka kitu. Unaweza kuniambia ile siku nilivyokuta hapa na Jane kwa mnaongelea nini?
Siku ile pale, unajua mimi nilikaa nikawaza, nikamfuata huyo Jay. Nikasema kama mbwai na iwe mbwai, nikaenda kumchana makavu yake. Haiwezekana kutesa hivyo rafiki yangu chiki sasa hivi ulivyokonda. Hadi komo limeanza kuonekana wakati ulikuwa huna komo.
Wewe inatosha. Kwa nini nilikuagiza? Unapenda sana kuniingilia kwenye mambo yangu wewe, au unamtaka Jay?
Kajele wa mapenzi hiyo si ambio kasikia. Sasa mimi nimtaki yule Jay ana nini? Eti. Afu shoga yangu mbona huna jema? Kwa hiyo tunayofanya kwako unaona ni mabaya sio?
Hivi rafiki yangu, hauna kazi zingine za kufanya? Maana kila siku wewe ni Jay tu, kila siku ni Jay.
Swali kuulize swali wewe. Kama unaona mimi sina kazi za kufanya, kilikuwasha nini kuja kuniambia matatizo yako wewe na Jay? Kilikuwasha nini?
Sikukwambia umfuatilie kila mara.
Makubwa. Ndio tuseme amesha kushika kiasi hicho sio? Eh? Sikia nikwambie. Lolote itakalotokea juu yako wewe na huyo Jay usinishirikishe. Maana mimi naonekana kwako sina thamani zaidi ya huyo Jay. Naondoka.
In the power of love, power of love, in the power of love, in the power of love, oh love. In the power of love, power of love, in the power of love, in the power of love, oh love.
Wewe koma wewe. Hii ni kome nini sasa wakati ukweli?
Hebu jishikilie. Alafu ujue unaongea na nani. Nimekwambia nilikuwa nimeenda kuelimisha za msingi. Hapo hebu fanya fanya hapo si tule bwana. Mimi na njaa. Ah.
Hapo hapo tulia. Mdogo wako jinsi ilivyo cha upepo, ishaenda kupikenywa mambo nimeyaleta mengine.
Umbea tena.
Yaani ni hivi si shogi mambo. Bana sasa. Katika pita zangu huko mtaani. Pita hivi nakutana na Jay.
Nakutana na Jay hivi nakwambia, nikasema hii ndio fursa. Nikaanza kumuelezea hisia zangu, alikatia. Kidogo tu ikaja kile kisichana chake kile. Akwambia, Nikawaga zangu mimi pale nikakaa chemba. Kikaanza kumwambia, Jay, umekuja kwenye maisha yangu, sijui kunichezea tu. Kwa vile maneno yako kwamba sijui ulali bila kuniona. Nikasema hii kina Kajolo amekuja Bongo kudadeki. Nikasema kaongea pale kidogo kaweza kikamwacha, Jay kapigwa chini. Nikasema hizi ndio fursa ambazo nafanyaje? Nazitaka na umbe alikuwa amekutunzia wewe uje nikupatie. Nikasema hivi nikimshinda yangu haya mambo haya itakuwa ni unyama. Sasa nakwambia hivi, hapo hapo tukazie. Gongelee misumari mpaka Jay arudi kwangu. Otherwise I say tunatoana ngeo hapa.
Sasa hapo hapo mpaka dakika hii tuna 3 bila. Sisi tuna 3, yeye ana 0. Sasa hapo cha kufanya, unatakiwa uendelee kugonga misumari hivyo hivyo. Msimpe pumzi Jay, mpate huko huko.
Siku nyingi nilitamani nipate kunipenda nami, nimekupata wewe, shikilia pendo sinemani. Nilipowepo wewe, achana na skendo,